Na somo nataka nifundishe leo ni maombi pamoja na kutoa. Maombi pamoja na utoaji vinatakiwa kwenda kwa wakati mmoja au pamoja, sio dhambi. Kuomba tu ni dhambi? Hapana, sio dhambi. Unaweza ukatoa tu, kama unatoa afa uombi, sio dhambi. Lakini pia unaweza ukawa unaomba tu ila hautoi, si dhambi mbele za Mungu. Ila wewe mwenyewe kuna mahali unamisi, kuna mahali unapungukiwa. Yaani ile kasi yako, ile spidi yako hai. Tunaelewana? Tunaelewana mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina. Na hiyo michezo shetani anaiweza sana. Mimi ngoja nikwambie. Na ndio maana unaweza kukuta katika kanisa, wewe zunguka makanisa yote, utawakuta wanaoitwa kikundi cha wana maombi ni maskini sana. Na mimi Mungu amenisaidia, nimejitahidi hapa kuondoa ile habari ya kusema hiki ni kikundi cha wana maombi. Sisi wote tuwe kikundi cha wana maombi. Yaani maana yangu nataka kila mtu awe muombaji. Yaani kuomba ni muhimu sana. Alafu kila mtu awe mtoaji. Sasa unakuwa muombaji sana, unakuwa mtoaji sana. Ndivyo Mungu anavyotaka. Nitakufungulia maandiko kadha wa kadha ambayo yatakusaidia. Yaani kulingana na rika lako na uwezo wako. Lakini shetani alivyo ni mjanja sana. Ametofautisha mtoaji, amemweka peke yake. Hapa anajiamini mtoaji peke yake. Na yani amekuwa ni kikundi cha peke yake. Huyu ni mtoaji, anajiamini sana. Kwa nini? Kwa sababu anatoa. Sio, mnanielewa? Yeye anatoa akiwa anajiamini, mimi nitaombewa na mchungaji, mimi nitaombewa na wana kikundi cha maombi, mimi nitaombewa na wana maombi. Unanielewa? Na huyu muombaji naye amejitenga, na aliyemtenga ni shetani, naye amejitenga. Mimi muombaji sasa nimekosa cha kufanya, dawa hapa ni kuomba tu, hapa ni maombi tu, kwa hapa ni maombi tu, na kwa sababu ninaomba nitakuwa karibu na mtoaji, yule mtoaji atatupa tu au atanipa. Kwa huyu mtoaji na mwana maombi ni marafiki, lakini marafiki waliotengana. Jamani, inaeleweka? Yaani ni marafiki lakini waliotengana. Utamuona muombaji anamtegemea mtoaji na mtoaji anamtegemea mwana maombi. Wametengana lakini wapo. Sasa hivi vitu haviendi hivyo, vimeenda viko ni vice versa. Light huyu na yeye pia muombaji angejifunza kwa mtoaji, mambo yaende sawa sawa. Na huyu mtoaji angejifunza kwa muombaji kwamba huyu ni muombaji, achukue sehemu pia ya kuiga kwa huyu anayeitwa mtoaji, achukue hata sehemu kidogo. Light angekuwa zaidi ya pale ambako yupo. Na huyu pia mtoaji, light angechukua sehemu ya mwana maombi, kwamba kwa mwana maombi na mimi kwa sababu hiki ambacho sina nichukue kwake kidogo, angalau hivi vitu viende sasa kwa wakati, viende kwa pamoja. Wangekuwa kwa spidi iliyo kali sana. Kama uamini, nisikilize leo vizuri. Mtoaji, kwanza tufanye hivi. Mtu akianza kufanikiwa kanisani, uwe na mambo mawili kwake yatakayomtokea, na ni majaribu yako kwa kila mahali, na kufundisha ujifunze, kwa sababu mimi nataka niingie kwenye maombi ya kuwaombea washirika wangu. Kila mshirika wangu awe na uwanja wake mwenyewe, awe na nyumba yake mwenyewe, awe na gari yake mwenyewe. Sitakufa mshirika hajamiliki hivi. Mimi Naamini Mungu si anajibu, tukiomba Mungu si anajibu. Ni Zaburi ya 2 mlango mstari wa 8, anasema na wewe mimi naagizwa, sijajua wewe na wewe utaichukuaje. Niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na dunia yote pia. Kwa hiyo ametoa tu hiari, ni wewe unafanya hivyo au hufanyi. Sasa mimi nataka nianze maombi ya kuombea kila mshirika wangu awe na uwanja wake mwenyewe na nyumba yake mwenyewe kwa jina lake mwenyewe. Na huo ndio mpango wa Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa huko Misri walikuwa ni watumwa. Kwa nini wanaitwa watumwa? Kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ambayo haina malipo, haieleweki mwisho wake. Waliishi hivyo miaka mingi, lakini Mungu kwa sababu hapendezwi hivyo, Biblia inasema alitoa sacrifice, akatoa sadaka, akachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ile iliyokuwa imemwagika ilikuwa inalenga ukombozi wa babu zetu. Na Biblia inaagiza habari za sisi kutokuwa watumwa. Maana Biblia inasema yeye akopaye ni mtumwa wa anayemkopesha. Kwa mtu mcha Mungu, mtaua, mtakatifu, Biblia inasema ndiye alitakiwa awe na benki. Yaani wataua watakatifu ndio wanastahili kuwa na benki. Yaani wawe waanzilishi wa mabenki. Kwa sababu inasema na wewe hautakopa bali utakopesha. Sasa wanaokopesha ni wanani? Na sisi ukisikia Watanzania tunakopa kwenye taifa fulani, tunakopa mahali fulani, yaani sisi ni watumwa kibibilia. Lakini hata pia kwa mtu mmoja mmoja inasema hautakopa bali utakopesha. Kwa ukiona dalili ni nyingi sana za kukopa, unaelekea kwenye kuwa mtumwa. Na mtu anapokuwa kukopesha anakuwa anakusaidia sana, anakupa nafasi ya kwamba muombe Mungu. Kama Mungu ndiye anayewapa watu wote, basi na sisi tuingie kumuomba huyo ili atupe wote, angalau tufanane au tusaidiane au tusogee wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu anaondoa kwenye maisha yetu, wengine Mungu anawaua na hana hasara. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimewategemea wao. Hata kama baba mzuri anakufa, yaani wewe unaweza kuwa muuaji wa ndugu zako. Kwa nini? Yaani kukiwa kuna hitaji lolote unaangalia, mimi nina mjomba, mimi nina shangazi, mimi nina nani yuko Ulaya, mimi nina nani yule atanisaidia, mimi nina, yaani yule anachukua nafasi kama ya Mungu vile. Na wewe pia nakuagiza kwa jina la Yesu, kitendo cha kuchukua nafasi ya Mungu utakufa. Wewe jifanyie kuna, yani wewe, yani unajua unakurupuka, hey, unajua yani hapa bila mimi familia hii hawezi kula. Jidai sana. Unawatoa kutokumwamini Mungu, unawapeleka wakuamini wewe. Unawatoa kutokumwomba Mungu, unawapelekea wakuombe wewe. Wewe nani? Nataka nikwambie unajiangamiza mapema. Na ndio maana watu wengi, watu nenda msiba wote, ukiwafuatilia watu wanaolia, wanalia, wanalia, unasikia wanalia, yeye alikuwa mzuri, ananisomesha, jamani alinipa unga, jamani alikuwa ananipushi, amenisaidia sana, sasa nani jamani? Wanakufa wale mategemezi wote wanakufaga. Ndio wanasikia, yani jamani wanakufa wema tu, wanabaki wabaya. Hawa wabaya wa sura hawa Mungu anataka na wenyewe ili wanawili wamuombe, wasimuombe Mwakipwipwi, wasimtegemee Mwandirire, wamtegemee Yehova Rafa Nisi. Na Mungu anataka afike mahali atakapokuona umemtegemea 100%, unamuomba yeye, unamwamini yeye, unasumbuana na yeye, unamkamata yeye, mlango utafunguka. Mlango wa kwako utafunguka. Mlango utafunguka. Alafu Mungu akiufungua mlango, ukifika huo wakati, hakunaga mchawi anaweza kasimama mbele yako Funga we fungaga, lakini mbele ya safari huko tunakoelekea kuna mlango utafika pahala utafunguliwa, yani lolote chochote utakachokuwa unakihitaji kitakuja kwenye maisha yako kwa uwepesi, wala hautauona ugumu tena. Kwa nini? Kwa sababu ni Yehova Rafa Nisi Yaire, yeye mwenyewe ameamua kukubarikia. Haleluya! Kuna athari au kuna hatari. Sasa nikupe warning leo. Mambo mawili waga yanatokea au matatu mtu anapobarikiwa. Jambo la kwanza, hata ukimwambia wewe usikamwacha Mungu, siwezi, siwezi, siwezi. Anakuambia siwezi, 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 siwezi. Lakini mimi nataka nikwambie wewe, visivyo vya kutokea maana huko mbele vinakuja. Hivi vitu ninavyokuambia. Usijitazamie, usitutazamie, usituangalie namna tulivyo. Ila mimi nakwambia kama prophet, pua zangu zinanusa mambo ya kiroho yajayo. Macho yangu yanaona mambo yajayo hivi karibuni. Patakuwa hakuna aliyekuwa na uwezo wa kukuzuia tena. Kile unachotaka ukipate, utakuwa unakipata tu. Na hautakuwa unaomba sana. Unanielewa? Unajua ikoje? Iko hivi. Tahadhari ninayokupa leo ni pale unapobarikiwa vitu vinatokea vingapi? Moja, kuna uwezo wa kupunguza maombi au kupunguza vile ulivyokuwa unajishughulisha wakati hauna, kwa sababu ulikuwa uko busy sana na Mungu. Hasa Mungu anapokufungulia ule mlango, kuna hatari ambayo inaweza ikakupata, na wakati unaweza ukafikiri kabisa ni Mungu anasema na wewe, lakini kumbe ni shetani anakufanya uwe busy, kwa sababu kuna miradi mitano misita, na anakusemesha kabisa kwenye masikio. Unajua ulikuwa kwende ibadani, utakwenda kanisani, utakwenda kwenye maombi, au utakuingia kwenye kufunga. Shetani anakuambia bado haujaenda na pale ule mradi pale, angalia usio kafa. Ukitoka hapo unaambiwa hujapiga mahesabu sawa sawa. Yaani unakuwa busy tayari, na ni kweli umebarikiwa, ila ndani unatafunwa tena kidogo kidogo. Shtuka, mwambie mwenzako shtuka. Mwambie utafanyaje wewe? Utakuwa unashtuka shtuka. Shtuka shtuka. Ukitoka hapo unaambiwa kwamba bado pale. Bado yule dada kweli atakuja kuibia hela yule uliyomwacha kwenye ile ofisi. Muangalie sura yake namna ilivyo. Yule pale amekaa kama ana tamaa ya hela. Hebu nenda tena wai. Vuka mna gari pyu, unaenda. Yaani unakuta siku nzima kuanzia asubuhi wewe mbarikiwa wa Bwana mpaka inapofika saa 1 ya usiku, saa 3 mpaka saa 7. Yaani umekuwa uko keep busy na yale majukumu ambayo nayo amekupa Mungu. Lakini kwa sababu gani? Shetani anajua kama hivi ulivipata kwa bidii ya maombi, je, ukiwa umevipata tayari alafu weka tena na maombi itakuwaje? Kwa hiyo ikibidi akuachie huku akupunguze eneo fulani. Tunaelewana? Mwambie mwenzako vitu hivi vinatakiwa viende vyote pamoja. Mimi nimeangalia hata kule kijijini watu waliokoka walibarikiwa. Mungu ni kwambia anabariki watu. Niliona watu wameokoka, wamebarikiwa na Bwana. Kama ni mwanaume akawa na fedha nyingi, miradi ikapanuka, mashamba yakaongezeka. Halo? Tunaelewana? Akaacha imani yule mwanaume. Anapunguzwaje? Anawaka mwanamke kabii mdogo. Tayari yani ndio mbinu hiyo adui anaitengeneza. Wewe fuatilia kijijini, yani dhambi ya kijijini, tajiri yeyote.
Sisi kwamba hata ukifanikiwa kuna kwa wake wawili, unakuwa naye mmoja tu mpaka unakufa.
Amina.
Kupunguza budget. Hadi kweli. Sasa lipi jema? Ubaki na kamwanamke kamoja alafu uwe na kiasi cha fedha. Je, kwa Mungu wewe wanawake watatu wanne alafu kawa na mihela mingi? Umeona hiyo? Na ndio maana sasa unaona kuna mahali panashindikana kutoboa. Unaona unamwona mtu ni mwaminifu, anampenda Mungu, anamnyenyekea, yuko vizuri, hana dhambi, sio muovu wala nini. Ila Mungu anajua, yaani wewe mwanangu wewe, ninavyokujua wewe, nikikuongezea zigo unaniongezea zigo lingine.